Hapana, kwa kweli Pungasese ndugu yangu, yaani mimi ili penzi litakuja kunitoa roho. Kweli huyu bwana kumpenda mimi nampenda, lakini sio kwa hivi visa anavyonifanyia na kumwacha ndo nishashindwa Punga, nimeshindwa.
Yaani wewe kila siku unalia na mapenzi. Ushaijua una riski ya mapenzi. Kwanza kwa mwanaume gani? Mwanaume mwenye mweusi, mfupi, mnene ana kitambi. Kwanza nikwambie, ukaa utaboka ufahamu. Ukiona mwanaume anakufanyia visa, vitimbwi, anakufanyia mambo meusi, basi ujue kaa ukijua kifurushi chako cha mahusiano kimebaki MB 2. Huyo mwanaume hakupendi, jiengue shogile. Uji mfano wangu mimi mwenzio, nalewa, na enjoy, sina mpango wa kuolewa, sitaki ndoa. Kwanza kuwa single raha na enjoy. Amna ananipigia simu, amna ananiguguzi lolote. Sasa kila siku nakushangaa umekuwa kitenzi kilazimishi kwa mwanaume huyo, kwa kitu gani hasa wanachokipata? Ushuzi mtupu.
Hivi wewe ndugu yangu ushawahi kupenda wewe? Yaani nakwambia hata nikikaa nakwambia baa nakunywa bia ya kwanza ya pili, nikiona simu yake ile bia haipandi wala haishuki, inaishia hapa. Sina raha Pungasese, na yule bwana mimi kumwacha siwezi. Sio kama sikutamani unavyokuwa single hivyo nakutamani udugu wangu, lakini kulala na joto pia ina raha yake. Kulala huruma na baridi ili mvua zilivyochangamka. Sitaweza udugu wangu.
Yaani mimi niache kulewa, eti niende kuchamba koni sinywe pombe zikanishuka? Siwezi kufanya huo ushenzi. Ni bora nikate kucha zangu kwa mdomo au ninywe juisi ya pilipili kiswaswa kuliko kumpenda mwanaume. Muda mchafuo sina, siwezi kufanya huo ushuzi. Hata mwenzangu mimi ni kulewa tu, ni kuenjoy, ni kujilimbwasa, kula raha za dunia. Na unanishangaza hata sijui upo dunia ngapi? Unaendekeza mapenzi, wewe na uko nyuma nyuma. Eti kibaridi cha usiku, badilisha wanaume. Leo wa pinki, kesho mwekundu, kesho unachagua yani mwenye kitambi. Oga moja kila siku.
Haya ndugu yangu.
Naomba niazime wigi lako bwana. Naona unanichefua tu.
Wewe haujawahi kuja hapa nyumbani kwangu hata siku moja tukamaliza maongezi salama mpaka uazime chochote. Yaani
Nataka wigi lako lile ulobaruza nalo kwenye birthday yako. Naomba uniazime shogile jioni ile nakurudishia. Na mchati.
ulete jioni.
Jioni ile tu nakurudishia hapo wigi lako.
Na kujua ukiazimaga kitu mpaka ulirudi hapa lina harufu ya ubongo.
Kitu. Naomba uniazimie 300,000, na shida na 300,000 shogile. Udugu wako nani? Na niazimie kwa shogile yako ile tajiri tajiri nani? Jeni Matindi.
Subutu, mimi nataka zamana. Sina hata huo muda ndugu yangu, utanisamee bure.
Basi wewe naye wewe mbabaifu wewe. Na nilikuwa hata nikabebe juu juu kwenye shughuli kule nikakuwakilisha, lakini sina sikutaji.
Utanisamee. Basi wigi langu sikupi.
Na nipe wigi bwana shogile.
Ovyo.
Nipe shogile, nipe wigi. Mbabaifu huyu, kwa wigi gani bwana? Wigi lenyewe kama fungu la samaki. Bwana girl.
Sasa mbona unawahi kuondoka lakini?
Nimekwambia ninawahi dili kule. Alafu hili dili ni kubwa.
Dili gani hilo la muhimu kuliko mimi?
No, wewe ni wa muhimu sana, lakini naomba basi uniruhusu niende basi.
Sawa, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Niruhusu basi.
Si unajua mimi nakupenda, sikufichagi kitu chochote.
Mimi najua unavyonipenda wewe. Hata majirani hao wote hawanajua.
Mwenzako Pungasese alikuja hapa, nilimuita. Nikaja kumwambia tu anishauri tu kawaida kibinadamu. Si unajua mtu mnaweza mkapishana kidogo. Tulivyogombana juzi, nikaja kumwambia mimi mapenzi haya yamenichosha na nini. He? Alichonishauri, achana naye, mwanaume gani? Kitambi kitambi, mweusi, mnene wa nini wewe, nakupotezea muda kuwa single kama mimi, na kunywa bia inashuka, sina pressure. He? Nikasema kumbe watu wanaochukia mapenzi yetu ni wengi, lakini mimi hata sijamsikiliza.
Usijali, sikia. Ninavyokuambia si wanatuchukia. Sisi tuzidishe zaidi ili wazidi kuumia. Si ndivyo? Wataumia zaidi. Mimi nakupenda sana.
Kweli.
Kweli.
Basi usinisumbue na wewe. Yaani hata nikitoka kidogo tu simu mimi sipendi.
Okay, usijali. Mimi ninavyokuambia si amesema hivyo. Sasa kwa kumkomoa nitazidisha mara 10 yake.
Kweli.
Kweli.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Haya basi baadaye usisahau kuniletea nani ice cream.
Nitakuletea na pizza, sawa?
He, unaenda kwani unaenda Mikocheni Pizza Hut?
Naenda pale nitakuletea.
Haya.
Usitoke.
Haya.
Haya.
Ehe, nakusikiliza maana umenipigia simu nimepata mwashiwashi nikasema kuna taarifa gani huko, nimekuja nginja nginja. Niambie.
Sikia, tulie kwanza.
Vepe?
Sikia Pungasese. Ujue mimi hapa nimezunguka dunia yote hii hapa. Sijaona mwanamke mrembo mzuri kama wewe.
Haki ya Mungu huwa unanikosha roho. Muda mwingine nikikaa nyumbani huwa nakuwaza wewe, nasema hivi Pungasese atanipenda kama ninavyompenda mimi? Angalia kwanza hapo ninavyokutongoza, tabasamu lako tu.
Yaani kwanza usimaliza maneno mengi kama mlivyochanganya pombe. Nilikuwa nasubiri tu ujae kwenye mfumo na moja kwenye mfumo. Hapa mjini hapa hakuna mai wangu, kuna mai wetu. Nikugombaniana tu ndizi hata kama mgomba si wako.
We.
Yaani nikwambie kiukweli usimaliza maneno mengi. Nakupenda kuliko anavyojipenda mwenyewe. Na nimekukubali mimi na wewe kuanzia leo ni mmiliki wa password za moyo wangu wewe.
We.
Sasa mmiliki wa password za moyo wangu, nilikuwa naomba unisaidie nyumbani pale, nadai hela ya umeme, nadai hela ya taka, nataka niende saluni.
Hivyo tu.
Alafu nikwambie kitu. Yaani kiukweli mimi nilikuwa naona wivu kila siku mnavyobaruza na mapenzi yenu na shogile wangu yule, mnajifanya mnapendana wenyewe.
No, stop. Naomba usimzungumzie yule. Yaani mimi nikiwa na wewe usimtaje kabisa. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe umtaje yeye, eh? Na hivyo vitu ulivyoniambia, sijui kodi, sijui jiko la gesi, mimi nitaviclear vyote. Kwa hiyo unanipenda.
Yaani nakupenda mpaka nachanganyikiwa, nakupenda mpaka napata lutwitwi. Sasa basi, alafu naomba usio unalala kwa huyo kisagalubwagu wako, shetani aliyejawa nuksi, huwa anakuja kulala kwangu. Mimi naona wivu.
Usijali kuhusu hilo. Nitamtafutia sababu, nitakuwa nakuja kwako, sawa?
Yaani wanaume hawaliziki jamani, wanaume wanaufuska umalaya jamani. Ni mvua baridi inawasumbua kitu gani? Huyu atakuwa ndio huyo huyo mchepuko wake malaya mkubwa huyo. Sasa ngoja nimkomeshe leo. Na kama alijua kuoga ndoo mbili.
Mmiliki wa password za moyo wangu jamani, nimekumisi acha nimekumisi mpaka sipati haja. Au nyumbani au ndio upo kwa huyo kizagarubwabu wako huyo? Njoo basi nyumbani, nimekupikia makange rosti, nimekupikia na ugali kujilimbwase, njoo down.
Pungasese.
Eh?
Pungasese huyu sauti yake naisikia hii. Hivi kweli muda wote huo unakaa namuita mtu, napoteza muda wangu namsimulia mambo yangu, kumbe ndo anatembea na mume wangu. Ah jamani, Pungasese. We baba we, leo utatoka na mapovu huko nakwambia. Hapa sina mambo mengi. Nataka tu nijue yule bwana ulianzaje anzaje kumtongoza, namba yake ukaipataje, ushauri wako uliokuwa unanipa ulikuwa unanipa ushauri wa nini, na kwa nini unatembea na mwanaume wangu? Nielekeze.
Kaja mwenyewe huyo mumeo, sikumwita mimi, ndio tamu ya mumeo. Mama K, usingizi wa Mama K wake, yani Mama Kijacho ndo mimi. Mumeo ni nani na ninabaruza naye.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe?
Mjini hapa hakuna mai wangu, kuna mai wetu.
Wewe si ndio ulikuwa unanishauri niachane na mapenzi wewe?
Yaani wewe ukichukua kijinga cha moto mimi nachochea kuni. Ndio hivyo mumeo nimepita naye na natamba naye na nabaruza naye na watoto nitazaa naye. Kazi kwako.
Unasema nini wewe?
Habari ndio hiyo.
Wewe hujawahi kunijua vizuri Pungasese, nitakuchafua chafua.
Subutu dada, nitakuwasha, yaani nakuwasha moto gari hapo bila kupuliza. Na kujazia sasa hivi hapa. Nini? Kwani mimi mume wangu ndio simtaki?
Hivi unafikiri nipo kwako na kuogopa?
Wewe unakuja kunilalamikia hapa, si mume wangu, si kitu gani? Kwa taarifa yako nilikuwa nasubiri tu utoke mimi niingie ndani kwa mumeo.
Sasa nisikilize. Kama ulikuwa unasubiri nitoke bibi, umejidanganya. Na kama una mimba ya huyo bwana, tafuta mti ichokonoe hiyo mimba mpaka uitoe, lakini kuzaa na mwanaume wangu huwezi, nitaitoa hata kwa kichawi. Unanipata unipati?
Yaani ukaeta kwa moi moi kabisa. Yaani utachoka mwenyewe kukimbia kutembea kwa miguu. Lakini mume wako ndio hivyo ninazaa naye na hapa nakwambia nina kijusi chake, Mama K wake, Mama K ita.
Hiyo mimba inatoka. Hiyo mimba itatoka.
Subiri kwanza, subiri.
Hiyo mimba itatoka.
Nani mami huyo?
Wewe. Haya, umefuata nini hapa?
Vipi shogile kwema?
Vipi kuhusu nini?
Mahidiha. Emni
Vipi kuhusu nini?
Mke mwenza nilikuwa nakuulizaje? Vipi mume wetu yupo?
Koma mke mwenzako hivi wewe. Wewe unanitafuta nini wewe? Mke mwenzako nani?
Mke mwenza wangu mtone tukaongea na mume wangu.
Uende wapi? Wapi? Afu wewe Pungasese naona unanitafutia jela.
Hebu bwana tuingie ndani tukaongee.
Wewe unanitafutia jela.
Nawe nosopunga.
Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani punga. Nawe noso punga.